Karibu sana mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea neno la Mungu ambalo halitazidi dakika 10, na neno la leo linatoka katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 46 hadi ule wa 48. 46 inasema hivi: Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitamwonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba yake na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Haleluya! Bwana Yesu anasema hivi, ili uweze kupokea baraka za Mungu katika maisha yako kwa uhakika, baraka ambazo zitadumu hata kama itakuja misukosuko ya aina gani, zitaendelea kudumu. Ni jambo la msingi sana usikie neno la Mungu na kulisema na kulifanya. Sasa ninaposema kwamba kubaliana na Mungu unahitaji baraka zake na utapokea, nasema hivi, ili uweze kukubaliana na Mungu, ili uweze kupokea baraka zake, lazima ujue Mungu anahitaji nini kutoka kwako. Kwa sababu Bwana Yesu anaposema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kwa bidii, na hayo mengine yote mtazidishiwa, ni kweli kabisa, huo ndio mpango wa Mungu kwako. Lakini Mungu ameshafungua milango ya baraka. Amesema nimekuwekea milango mbele yako. Anasema nimekuwekea baraka mbele zako. Anasema nimekuwekea baraka mbele zako, lakini vile nimeweka na laana mbele yako. Kwa hiyo chagua wapi uende. Labda nikuonyeshe ile andiko kabla sijaenda mbali. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari ule wa 15. Kuna maneno haya katika mistari hiyo. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Nitarudia maneno hayo. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Sasa Biblia ya Kiingereza inasema hivi, see, I've set before you blessing and life. No, nasema blessing and life, yani baraka na uzima. Kwa hiyo haya mema yanayozungumziwa hapa ni yale mema yanayozungumzwa kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Njooni tusemezane, mkitii sauti yangu mtakula mema ya nchi. Ndio ni Isaya 1:18. Nasema hivi, njooni tusemezane, mkitii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo anasema tazama, nimekuwekea mbele yako uzima na mema. Narudia tena, na mauti na mabaya. Inarudiwa tena hiyo statement ikiwa na utofauti kidogo. Mstari wa 19, kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati. Mstari wa 19 unasema hivi: nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kulalamika moyoni mwako, hivi Mungu, natoa zaka, naenda semina, nafunga, nahudhuria mikesha, sijui nafanya nini na nini na nini na nini, nachangia huduma mbalimbali, natoa michango mingi, mbona Mungu nijibu? Hili ni swali ambalo watu wanauliza watu wengi sana, lakini napenda kukwambia hivi, usipokubaliana na Mungu, sawa, Mungu tayari baraka zake ameshaziweka mbele yako, ni wewe kwenda kuzichukua tu. Haleluya! Mungu ameshakuwekea baraka zake mbele yako, lakini anasema hivi, ili upate nguvu ya kwenda kuzichukua zile baraka na kweli ukazichukua ukazizoa, lazima uisikize sauti yake. Anaendelea, narudia kusema tena mstari wa 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yako hivi leo, kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukua, kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako. Sasa pointi yangu nayo isema ni hivi, hizi baraka zimeweka mbele yako toka kabla, hata kabla hujazaliwa.
Hata kabla hujazaliwa. Sawa, kabla hujazaliwa Mungu ameshakuwekea hizo baraka mbele yako. Mwangalie Samson katika kitabu cha Waamuzi. Mwangalie Samson. Sawa, hakuna ahadi yoyote aliyopewa mama yake wala baba yake. Kama vile Yohana Mbatizaji, wazazi wake walipewa taarifa mapema. Mariamu alipewa taarifa mapema, kama mtoto hajazaliwa alipewa taarifa mapema. Sawa. Lakini Samson hakuna taarifa kama hizo kabisa. Mungu tu akamchagua akamweka mahali awe mwamuzi. Sawa, hakuna. Sawa. Lakini shida ambayo, yani Mungu ameshamwekea mlango wa baraka tele. Shida akamsikiliza mwanamke anaitwa Delila. Ndio shida yake. Akamsikiliza mwanamke anayeitwa Delila. Ameambiwa na wazazi wake, hizi nywele usizinyoe kamwe. Yeye Delila akamtongoza vizuri na nini na nini na nini. Akamwambia Delila kwamba ukininyoa nywele unanikamata. Unaona? Unaona sasa wale watu walikuwa wanataka kumkamata Samson wakasema hivi, tufanye nini ili tuweze kumshinda nguvu zake alizonazo huyu? Tuambie siri ya nguvu zake. Haleluya. Tuambie siri za nguvu zake. Basi tumejaribisha kila kitu, tukimfunga kamba anakata, tukifunga minyororo anakata. Tuambie siri ya nguvu zake. Tuambie siri za nguvu zake. Sasa shetani anajua siri ya kumshinda yeye, anaijua. Na shetani anajua kwamba ukimkosea Mungu huna nguvu za kumshinda. Anajua. Kwa sababu Mungu ameweka amri hii kwamba tunapaswa tuishinde dhambi kwa msaada wake, lakini lazima tutafute msaada wake. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 6 hadi wa 10 utakutana Kaini anaambiwa dhambi iko mlangoni mwako inakuotea, lakini yakupasa uishinde. Sasa mimi dhambi iko mlangoni mwako lakini yakupasa uishinde. Sasa watu wengi hawana malengo, hawana kipaumbele cha kuishinda dhambi. Na ndio Yesu hapa anasema hivi, kama kweli mimi ni Bwana, mnatarajia mimi niwaletee baraka, niwafungulie milango ya baraka, biashara iende vizuri, mume wako akupende, mke wako akupende, masomo yaende vizuri. Kama mnaniita mimi Bwana Bwana, mbona hamyafanyi maneno yangu? Naomba nisikilize kwa makini ndugu mpendwa, muda wangu unaenda kasi sana. Sawa, sawa. Muda wangu unaenda kasi sana. Sikiliza, hebu twende kwenye Samueli wa pili sura ile ya 12 mstari wa 7 hadi wa 14. Samueli wa pili sura ile ya 7. Samueli wa pili sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 7 hadi wa 14. Naende haraka kidogo, naona muda wangu unaenda hapa. Mstari ule wa 7 uko wapi? Mstari wa 7 unasema hivi: basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wako wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Tutulie hapo kwanza kabla hatujamalizia. Sasa Mungu anamwambia hivi, kama hayo Mungu aliyokupa yangekuwa machache, Mungu angekuongezea na zaidi. Lakini sasa shida ni kwamba umefanya ushirikiano na adui wa Mungu, ukasababisha sifa ya Mungu ipungue duniani. Tunaendelea kusoma pale. Sawa? Mstari wa 12. Kitabu hicho hicho Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 12. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote, mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Unaona? Asema hivi kwa sababu ulizini na mke wa Uria. Sawa? Umesababisha maadui wa Mungu wanamkufuru Mungu. Wewe unaitwa mlokole, unazini, unasema uongo, unasengenya, lakini nafsi yako haishtuki. Sio kwamba Bwana hataki kukupa wewe mambo mengi, baraka nyingi, anataka sana. Ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yako, ili usamehewe dhambi zako, ili upate nafasi ya kuzipokea baraka zote. Mungu anataka sana akubariki, Lakini vile vile anataka wewe ujishushe kwake sana, ujinyenyekeze kwake sana, ujione kwamba wewe huna nguvu. Sasa mara nyingine Mungu anakuletea magumu kukudhoofisha wewe ili ujue ukuu wa Mungu. Kumbuka Yakobo katika kitabu cha Mwanzo, sikumbuki ni sura ya 30, akapambana, akawaambia wake zake, ndugu zake wote, ondokeni nimtafute Bwana, ondokeni wote. Akabakia peke yake usiku, Mungu akamtokea kama malaika, kama mwanadamu. Wakaanza kupambana, kupambana, kupambana usiku mpaka usiku kucha. Malaika akamwambia Bwana, niachie, kwa kuna pambazuka. Yakobo akasema kwamba siwezi kukuachia mpaka umenibadiliki. Akambonyeza kwenye goti, akambonyeza. Yakobo akawa hana nguvu, akamwambia nimekubariki, lakini kwa kuwa umeshindana na Mungu na wanadamu ukashinda, lakini nimekuweka udhaifu kidogo. Umtegemee Mungu badala ya kutegemea akili zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo huu ndio mpango wa Mungu kwako. Mungu anataka kubariki, lakini anasema acha kusitegemea akili zako mwenyewe. Piga vita usengenyaji, uongo, ulaghai, uoga. Vyote hivyo ambavyo Mungu havitaki vipige vita, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4, dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini imekupasa kuishinda. Tunashinda kwa jina la Yesu, tunashinda kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio upanga wa Roho ukatao kuwili. Haleluya, ubarikiwe na Bwana.